Naomba niwasimulie kisa changu. Najua kuna watu bado hawaamini kama uchawi upo. Naomba niwaambie tu, uchawi upo. Hata mimi nilikuwa siamini kabisa, ila nilipotembea nikajionea kwa macho yangu. Nakumbuka tulienda ukweni, kulitokea msiba, kaka yake na mume wangu alifiwa na mwanaye. Baada ya mazishi tulikaa kama wiki hivi, ila ndani ya hiyo wiki niliishi kwenye maumivu makali. Ni wiki tu, lakini niliona kama mwaka kwangu, maana nilipitia changamoto moja ambayo sikuwahi kuipitia katika maisha yangu. Kile kijiji kilisifika sana kwa uchawi, na inasemekana hata mtoto aliyefariki ni mambo hayo hayo ya kishirikina. Basi siku hiyo tumeingia kulala. Hicho chumba nililala mimi na wifi zangu ambao ni wadogo tu, yani kama wadogo zangu naweza kusema. Mwanangu huwa namlaza ukutani kwa sababu nikimlaza mwanzoni ana tabia ya kujibinua, unakuta yupo chini au anabembea kwenye neti wakati mwingine. Yaani akilala hatulii sehemu moja. Sasa naamka usiku nashangaa, mbona mwanangu leo hanyonyi? Na sio kawaida yake. Siku nyingine anaweza hata kukesha kwenye nyonyo. Ilikuwa saa 6 usiku. Napapasa hivi sioni kama kuna mtoto. Nikahisi labda ni mawenge. Napapasa vizuri hakuna mtoto. Ikabidi niamke. Watu wote wamelala. Tafuta mtoto hayupo kote mpaka uvunguni mtoto hayupo. Ikabidi nitoke nje. Nje kupo kimya, hakuna mtu yeyote aliyekuwa macho, watu wote wamelala. Jamani, nilichanganyikiwa. Ikabidi nianze kuamsha watu sasa. Jamani, simuoni mwanangu, nimetafuta nyumba nzima hayupo. Kuna mama akalopoka, hiyo ndo kwa heri. Jamani, nilitoa macho. Yani kama vile alizidi kunichanganya yule mama. Ikabidi wote sasa tuanze kutafuta, tafuta we mpaka kuna kucha, hatumuoni mtoto. Basi ikabidi tuendelee kutafuta hiyo siku ya pili, siku nzima mpaka usiku tena mtoto hajapatikana. Ameshatangazwa mpaka msikitini, lakini wapi. Wengine walijigawa wakaenda polisi, wakaenda huku na huku, lakini hatukufanikiwa na hakukuwa na mrejesho wowote. Hebu vuta picha hapo kama mama. He. Basi tulikaa siku ya tano bado mtoto haonekani. Huku na huku watu wakiendelea kutafuta kila sehemu, mimi na mume wangu tulijifungia ndani kwanza siku nzima. Tulipiga magoti, tukaomba, tukaomba mpaka jasho la miguu likatutoka. Jamani, sitakuja kusahau hili.